Anasema muulizaji, je, kuna uhalali au ruhusa ya mwanamke mwenye nyusi kubwa hadi kufikia kukutana kati ya nyusi ya kushoto na kulia kupunguza nyusi hizo? Anakusudia zile za katikati ambazo zinaunganisha nyusi za kulia na za kushoto. Jawabu ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah ni kwamba hizi nywele zilio katikati baina ya nyusi za kuliani na nyusi za kushotoni, ikiwa zimeungana na nyusi zenyewe, kwa maana zimeungana na nyusi za kulia na za kushoto, basi hizi zitakuwa zina hukumu ya nyusi zenyewe, na kwa hivyo haijuzu kuzinyoa, kwa sababu itakuwa ni katika kuzifanya nyembamba nyusi, jambo ambalo limeharamishwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu an-namisa wal mutanammisa, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kutoa nyusi za mwingine, anazinyonyoa ili kuzifanya nyusi zile ziwe nyembamba, na vile vile amemlaani yule mwenye kutaka atolewe nyusi zake ili ziwe nyembamba. Kwa hivyo hilo ni tishio kali, nalo ni tishio la kulaaniwa mwenye kufanya hayo, jambo ambalo haliwi isipokuwa kwa kosa kubwa. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa, na ndio kwa maana ikaja laana katika kulitishia. Lakini ikiwa nywele zile zilio katikati baina nyusi za kuliani na kushotoni hazikuungana na nyusi, ziko peke yake katikati, basi anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, hizo zitakuwa ni nywele nyinginezo zilizo usoni ambazo hazina neno kuondolewa. Mtu anaweza kuondoa nywele zilizo katika uso, hasa wanawake, ikiwa mashavuni, ikiwa katika kipaji cha uso, maadamu hazikugandana na nyusi. Nywele za usoni bali na za mwilini vile vile anaweza kuziondoa mtu, isipokuwa nyusi. Nyusi haifai kutolewa kwa wanawake na wanaume, na wanaume isipokuwa ndevu. Ndevu haimjuzii mwanamume kuzinyoa au kuzipunguza. Kwa hivyo ikiwa nywele hizo zilio katikati baina ya nyusi za kuliani na kushotoni hazikuungana na nyusi, itakuwa ni nywele nyinginezo, haina neno kuziondoa. Vinginevyo kama zimeungana na nyusi zitakuwa zina hukumu ya nyusi, haijuzu kutolewa. Wallahu a'lam.